On the mic, MC Kato Kisha.
Habari ya usiku wa leo, hatujasikia sauti yako.
Nzuri.
Nzuri. How do you feel tonight being here with friends, families?
I'm so happy.
So happy.
Yes.
Okay. So huyo ambaye utaenda kututambulisha kipenzi cha moyo wako, jina lake ni nani?
Anaitwa Mr.
Moja tu.
Michael.
Michael, Mr.
Yes,
Michael. Inawezekana akina Michael wapo wengi hapa ukumbini. Kwa hiyo tutaenda kumwona Michael anayezungumziwa hapa ni Michael gani? Michael wako wengi sana duniani. Huyu Michael yeye ana sifa gani? Kwa nini Michael? Kwa nini sio mwanaume yoyote katika dunia hii? Tupo watu bilioni 7.
Kwa nini Michael na sio mtu mwingine? First, Michael ni ukiachana na kuwa mume wangu mtarajiwa, Michael ni rafiki yangu kipenzi. Lakini pia Michael ni mtu mwenye upendo sana. Michael ni mshauri mzuri. Ni mtu ambaye yani alikuwa ananimudu kama mdogo kwamba pita hapa, pita kule, fanya hiki. Kwa hiyo ana sifa zote za kuwa mume kwangu, lakini pia baba kwa watoto ambao Mungu atatujalia.
Amen. Amen. Asante. Vigelegele naona vinatosha. Na umesema ni mtu ambaye alikuwa anakulea tangia mdogo. Sasa sijaielewa hiyo, manake mmekutana muda mrefu sana na Mr. Michael.
Yeah, muda kidogo.
Muda kidogo. Mwaka gani kama unaweza ukatuibia siri?
Mwaka 2018.
Mwaka 2018 ndo ambapo mliweza kukutana na Mr. Michael.
Yes.
Na ni nini kiliwakutanisha? Ni kazi, ni mihangaiko ya maisha ya biashara na nini?
Michael tulikutana, Michael alikuwa mteja wangu. Mimi kwa wanaonifahamu ni nauza online vitu mbalimbali, nguo, mashuka. Kwa hiyo Michael alinifollow Instagram, akapenda bidhaa zangu, then tukawasiliana. By the time nilikuwa chuo, kwa mara nyingi nilikuwa sifanyi delivery mwenyewe, otherwise labda iwe weekend. Sasa siku hiyo bahati nzuri yeye anavyohitaji mzigo wake ilikuwa weekend. Kwa hiyo nikaona ngoja tu nipeleke mwenyewe. Basi nikachukua mizigo yake, tukawasiliana, nikamfanyia delivery. Basi tukawa nilipopeleka tukakutana, nikampa mzigo wake kaka Michael.
Kaka Michael wakati huo.
Basi nikamshukuru akanilipa. Tukaendelea kuwasiliana kama mteja na muuzaji.
Okay, kama mteja na muuzaji. Na unafanya biashara vitu gani?
Nauza nguo.
Za watoto au wakina mama au wakina kaka?
Wakubwa, nguo za kike, za kiume, mashuka, mapazia.
Kwa bwana Michael aliyechagua kimojawapo hapo katika hivyo.
Yes.
Ukampelekea, ukamkabidhi, alafu ukaondoka, mkabakia tu kama wateja.
Yes. Sasa baada ya hapo kidogo stories zikaongezeka. Hongera unasoma lakini pia unajishughulisha na nini? Mwanafunzi sasa akawa kipindi hicho kwa vile nasoma, akawa ananikazia zaidi kwenye masomo. Huo unasoma. Jioni akinipigia ananiambia uko wapi? Niko darasani. Soma soma soma. Hata nisipoenda, ananikumbusha nenda darasani ukajisomee.
Bwana Michael huyo. Jamani, mnasikia mambo ya Mr. Michael hayo? Michael bwana, wakati huo bado nakumbusha na kusisitiza kusoma. Wakati huo unamuita kaka Michael.
Ndio.
Sasa nini kilitoa jina la kaka Michael na ikawa unamuita tu Michael, Mike bila shaka?
The rest is history. Tuligo kidogo. Hivyo.
Mliendelea ukakuta automatically jina la kaka Michael linaondoka.
Limeisha. Of course hata sikumbuki ilikuwaje.
Lakini ulijikuta tu umuiti tena kaka.
Kaka Michael iko.
Sasa naye kwa nini ulikuwa muita kaka lakini? Asante sana basi wewe, kwani jamani hamtaki kusikia Michael, kwani Michael anasemaje? Kwani Michael anasemaje? Naomba mama kwa staili itakao kupendeza utuletee Michael hapa ndani.
MC Kato Kisha baby.